Black, wewe ni malaya. Tena malaya unajificha kwenye kimvuli cha kuokota makopo.
Mimi malaya?
Ulinivunja moyo, mimi
Hivi jamani, hao wanawake wakoje? Yaani mimi kutwa naokota makopo kwa ajili ya wewe ule. Naongea na watu kwa ajili ya wewe upone. Ah, ilikuwa una sababu zako wewe za kuondoka, hakuna kingine. Ulikuwa unatafuta kiku, ulikuwa na kodi. Ondoka bana. Ah, toka.
Nilikuweka ndani ya moyo, wewe ukaniuza kimya kimya.
We, sitaki kushauriwa na mtu yote kuhusu huyo mtu. Sio, mnaelewa? Mimi mpaka kumblock sio kama sina akili. Nina akili zangu timamu, kwa maana sitaki kumsikia sauti yake, kuona meseji zake wala simu yake. Si mnaelewa? Amna, wewe usinipe mahubiri. Mimi ndo namjua vizuri, usinipe mahubiri. Wewe unajua mimi kanifanyia nini yule? Alichonifanyia mimi kimeniuma. Ehe, Yesu ako na kumchukua mwanamke mwingine na kumtambulisha kwao na kutangaza ndoa. Anataka mimi nibaki na nani? Niumie, si ndio? Kwa hiyo acheni mahubiri yenu kuniambia wala kunishauri. Si unaelewa? Nimechoka shoga yangu. Bora ibaki hivyo hivyo tu niwe single.
Adela.
Hebu subiri kwanza, subiri nakupigia. Ngole. Ha, jamani karibu. Jamani wao kipenzi jamani. Ngole.
Uko poa?
Niko poa za kuadimika.
Safi za wewe.
Niko poa, umenenepa.
Maisha yamenipiga hivyo unaniambia nimenenepa.
Yamekupiga wapi? Haya, vipi Black iko wapi?
Hebu achana na habari za Black. Unavyoniona hapa nimetoka Mbagala kwa bibi yangu. Nimesema nikutafute, nataka kuongea na wewe.
Karibu shoga yangu, maana nilikumisi.
Nimekumisi pia mama yangu.
Sasa karibu ndani. Tukaongelee ndani jamani, Ngole. Yaani unazidi kunawili kila siku, unakuwa kama mtoto.
Mimi Muzalai, mimi Muzalai, ulinivunja moyo. Mimi Muzalai, mimi Muzalai, mimi Muzalai, pesa ikakupoteza. Mimi Muzalai, barua za madeni mezani na simu inaita bila pumzi. Watu wanacheka kama mchezo, hawajui nilivyopotea. Ninakumbuka usiku wa mvua, ulinishika mkono pole pole. Leo mikono yako ni mbali na maneno yako yanauma. Nilikupenda.
Black. Vipi ndugu yangu, leo mbona kama uko sawa?
Ni kweli mimi siko sawa. Siku ya leo mimi na Ngole tumekosana. Nimepelekea mpaka tuachane kabisa.
Yaani imepelekea mpaka mmeachana? Shida nini?
Nadhani nishawahi kuambia kuwa kuna nesi mmoja ananisaidia masuala ya dawa. Sasa sijui Ngole kaniona naye wapi. Tayari imekuwa kesi, analazimisha kwamba mimi yule ni mwanamke wangu.
Labda nikuulize na wewe Black. Kwani kuna ukweli wowote hapo kati ya wewe na huyo nesi?
Alidi, wewe ni mwanaume mwenzangu. Hakuna kitu ambacho naweza nikakuficha. Yule mimi sio mwanamke wangu. Ni nesi tu, damu yangu na ya kwake zimepatana. Ananisaidia juu ya Ngole. Kama mimi nikikosa pesa, huwa nakimbilia pale napata dawa za kumtibia Ngole. Lakini tayari Ngole amechukulia kuwa yule ni mwanamke wangu. Mimi nadhani alikuwa anatafuta sababu ya yeye kuondoka, hakuna kingine.
Hilo nalo neno Black. Unajua mwanamke ni mtu ambaye wa kutafuta visababu ili apate tu chance ya yeye kufanya vitu vyake au mambo yake. Na hiyo kazi ambayo unaifanya huenda pia ikawa ni sababu kubwa, kwa sababu haukidhi mahitaji yake kwa wakati. Yaani kuna vitu anavikosa. Ila mimi naona tu utulie.
Yeah.
Yaani hapo unaponiona mimi nilikuwa nimekuja kwako uniazime kiasi kidogo cha pesa ili angalau nitoke niende kule nikanunue angalau hata pombe nitulize hii akili.
Black, kwa hilo mimi sikushauri. Yaani mawazo yako yasikufanye wewe uingie kwenye dimbwi la kuvuta bangi, sijui kunywa pombe. Mimi hilo hapana, siwezi nikakusaidia kwenye hilo, ila kwenye mambo mengine nitakusaidia.
Da.
Relax, tulia.
Vipi lakini kule kazini kesho utakuweko?
Ya, siku ya kesho nitakuwepo kama kawaida.
Sawa, ngoja mimi nirudi nyumbani basi, angalau nikalale nitulie.
Basi poa ndugu yangu, karibu sana.
Mimi Muzalai, mimi Muzalai, ulinivunja moyo. Mimi Muzalai, mimi Muzalai, mimi Muzalai, pesa ikakupoteza.
Adela, tuachane na yote tuliyoongea ndani. Kiukweli kwa sasa hivi mimi nataka kufanya biashara.
Kwani umejipanga kufanya biashara gani?
Kiukweli hata sijui rafiki yangu, kwa sababu nilipokuwa kule na Black nilikuwa nauza mboga mboga. Na yeye alikuwa anauza makopo, lakini mpaka naondoka kule shilingi 100 sina.
Ila shoga yangu naye kiboko. Unajua kupenda kiinti. Umemng'ang'ania mtu na makopo yake. Ila kwa vile moja kwangu mimi Adela professional, hilo limeisha. Sasa kwa nini usirudi kwenye ile kazi yako ya zamani? Usajili laini kama kawaida.
Ni sawa, lakini si unajua tena mtu akishaondoka kazini mambo mengi yanakuwa yanabadilika. Nitaanzia wapi sasa?
Aha. Wewe bwana wewe, jina lako bado kule lipo halijafutwa.
Kweli?
Ndio, unaweza kumpigia simu agent tukaongea naye vizuri, ukapata vifaa vyako, kesho tukaingia kazini.
Sawa Adela, mimi nashukuru sana na niko tayari hata sasa hivi. Naomba tuongee naye.
Hilo ondoa shaka shoga yangu, mimi na wewe siwezi kukutupa. Wewe ndugu yangu. Ngoja mimi niongee naye nimuelekeze kila kitu kama vipi kesho mapema tu asubuhi tunaingia mishemishe.
Sawa, sasa mimi hapa cha kufanya nimpigie bibi nimwambie kwamba kwa leo sitoweza kurudi ili nilale hapa.
Basi sawa, haina shida. Mimi kwa nimefurahi kwa vile umekuja. Ninachokila mimi hapa cha msingi shoga yangu, nimpigie yule bi mkubwa kule, mzee wa masotojo. Tukachukua mazagazaga tuje tupike hapa kama kawaida, tufanye yetu.
Ya kuku.
Umeanza. Wakati ndio mboga zetu za mjini hizo.
Nakujua. Nakujua mambo yako. Na ndio maana unazurura sana.
Basi sawa. Wewe kazi bila kwa miguu ya kuku. Ah, uendelee. Nakwambia. Miguu ya kuku ndio kila kitu. Tumalize
Uliniahidi kesho nzuri, mimi nikabaki na maumivu. Ukachagua fedha kuliko mimi, nikabaki na vumbi la upendo. Mimi Muzalai, mimi Muzalai, ulinivunja moyo. Mimi Muzalai.
Shemeji yangu jamani. Karibu.
Asante za siku nyingi.
Wow, umependeza.
Asante sana. Hata umependeza sana shemeji.
Asante, karibu.
Adela mpenzi wangu, mambo?
Mtima, toka.
Adela, ujio wangu nimekuja tuzungumze. Unanifukuza tena?
Naona unanitafuta laloni. Mtima, nimesema toka nyumbani kwangu.
Adela, unamfukuzaje mtu na amekuja kukusalimia jamani?
Ngole, yaache kama yalivyo. Mtima toka.
Adela.
Naona wewe unielewi. Subiri nikuonyeshe. Mtima, sio ujinga mimi. Adela, kuja nikuue wewe. Wewe. Toka nyumbani kwangu.
Ah ah. Yaani inakuwaje unamshikia mtu mpaka kisu jamani?
Ngole, huyu ni mshenzi sana. Haiwezekani yeye achukue mwanamke mwingine amtambulishe kwa anataka kumuoa. Alafu anakuja pa Adela na kupenda. Unampenda nani wewe?
Adela, ndio maana nimekuja tuzungumzie hayo mpenzi wangu. Tambua nakupenda sana.
Mtima, nitakutia visu. Nitakuja kukuua wewe, babako analetea kesi hapa nyumbani kwetu. Si unaelewa? Ondoka. Mtima, ondoka.
Adela, naomba unielewe basi.
Nimesema toka Mtima.
Adela.
Mtima, hebu. Hebu tulia kwanza. Wewe umenikosa sana.
Hebu tulia. Shehe, samahani.
Huyu kwa sasa hivi ana hasira, hamwezi kuongea kitu chochote. Hebu naomba uende, utakuja siku nyingine.
Lakini tambua nakupenda sana Adela.
Sina shida kupendwa na wewe mbwa takataka mmoja wewe. Wewe vipi wewe unaletea ujinga mimi hapa? Ondoka bwana. Wewe.
Mbona hivyo lakini? Mimi namshikia mtu mpaka kisu Adela kweli?
Huyu ni mshenzi yule. Ameniumiza sana moyo wangu. Paka mmoja wewe. Tena ondoka, sitaki kukuona hapa. Unaletea ujinga mimi hapa. Adela nakupenda, unampenda nani?
Mimi muuza, mimi muuza, ulinivunja moyo. Mimi muuza, mimi muuza, mimi muuza, pesa ikakupoteza. Mimi
Umepambazuka unajua ndugu yangu.
Kumekucha shoga yangu.
Kama kawaida. Sasa Ngole, mimi kuna mteja wangu mmoja hivi amenipigia simu hapa. Nikamsajili line mbili, moja ya mwanae, nyingine ya mke wake. Penzi basi.
Adela hapana bwana. Mimi naomba niende huu mtaa hapo Msimbazi. Maana kwenye pita pita zangu nahisi kama hakuna watu wa line vile. Ngoja mimi niende nikakae hapo. Si utanifuata?
Ah, mimi siwezi kukufuata ndugu yangu. Kama vipi? Wewe ukiwahi kurudi, rudi tu nyumbani. Kama mimi nitawahi utanikuta hapa.
Basi sawa, tukutane tu nyumbani.
Basi poa, tuenzetu, si unajua ndo asubuhi kumekucha hii, tukaanza mapambano kae.
Sasa kila siku ni mapambano, kazi ndogo, deni linanifuata, nafsi imechoka kubeba, na pesa zinavuta roho zangu. Uliniahidi kesho nzuri, mimi nikabaki na maumivu. Ukachagua fedha kuliko mimi.
Dada, samahani, unasajili line?
Eh, lakini nina za Airtel tu.
Sawa, naomba unisajilie.
Mimi muuza, ulinivunja moyo. Mimi muuza, mimi muuza, mimi muuza, pesa ikakupoteza. Mimi muuza, barua za madeni mezani.
Halo bibi. Samahani, naomba niongee na simu mara moja.
Sawa, haina shida.
Sasa kila siku ni mapambano, kazi ndogo.
Bibi, sasa anakuhamishaje? Umeshindwa hata kuongea naye? Mimi leo ndo nimeanza kazi bibi yangu, sina hata mia hapa.
Na pesa zinavuta roho zangu. Uliniahidi kesho nzuri.
Kwa mbinu zako ndo zimeishia hapa. Ulizaa watoto kupata, si ndio?
Hapo jamaa kazingua kinoma yani. Yaani tungekuwa tusingempata mchongo wenyewe yani.
Boya mimi au boya nyinyi? Wasikilizeni. Yeye mnaleta mapepe. Tuliambiwa tumpige tu. Ila nyinyi mliua. Sasa pesa yangu hamjanimalizia. Na sitowapa zile picha za mauaji mpaka mnimalizie pesa yangu.
Unatoa picha utoi?
Stoi.
Afu jamaa boya nini wewe?
Oh, anita mimi boya. Mimi boya.
Wewe mfuate ule.
Mimi muuza, mimi muuza, ulinivunja moyo. Mimi muuza, mimi muuza, mimi muuza, pesa ikakupoteza. Mimi muuza, barua za madeni mezani na simu inaita bila pumzi. Watu wanacheka kama mchezo, hawajui.